Iko hivi, umeona Wolper, umeona Wema, Anti Uwoya, ile ni A classic, yani tunasema ni A list ya wasanii wetu wa Tanzania. Hakuna mwanaume mwenye kampuni mwenye akili timamu anaweza kwenda kuwa date, iwe mheshimiwa iwe nani, hawezi kumdeti au hawezi kwenda kuanzisha mahusiano naye ya moja kwa moja. Atakuwa ni wa kwenda one night stand, anaondoka. Sijui mmenielewa. Kwa sababu gani? Ni watu ambao wanatazamwa na macho ya wanaume wengi. Kwa hiyo anajua hapa mimi nikiingia mimi nitakufa kwa pressure. Mimi nikiingia yeye ni muoe Uwoya. Ha, mimi nitakuwa kweli najivika mabomu. Ndio hivyo. Ndio maana hata ndoa zao akiolewa anakuwa ni ngumu sana kudumu. Kwa hiyo imebidi plan B iwe ni kibenteni. Sijui umenielewa. Lazima wapate mtu ambaye ni mdogo, ambaye atakuwa anampenda, waendelee kwenye maisha. Ni kweli sasa hivi A-list wameamua kutulia, hawataki ekaeka kwa sababu na age yao nayo ishasonga. Utaendelea kupoteza muda mpaka lini? Sasa hivi wamewachia wakina Vidola, kina Asma, Majidi, hawa ndo watu ambao sasa hivi wanaonekana wanasumbua sumbua kwenye mitandao, lakini A-list sasa hivi hawana mambo mengi kwa kweli, hawana eka eka. Ni kwamba tu sasa nani ataenda kumuoa mtu tayari ana miaka 38, 40? Mtu anatokea sasa hivi amuoe Kajala nani? Ndio maana sasa hivi imekuwa plan B ni kuwa na kibenteni chako kinakupenda kweli, kaa pembeni, endelea kunani maisha. Ndio maana nimemwambia Hamisa ameokoka kwenye hii A-list. Kwa sababu endapo ataachana na Aziz Ki, hakuna kiumbe anaitwa mwanaume mwenye akili zake timamu ambaye ana future na ya familia na watoto atasogea pale. Lulu alijinasua mapema. Sijui kalijinasuaje kale katoto kajanja. Kajanja kalijinasua mapema. Ndio maana naambiwa kwa na wasanii wetu walikuwa wanaringa bwana. Yuko ukimtongoza ni shida. Unamtongoza lakini anakunyanyasa kwenye mapenzi kwa sababu yeye anapendwa na watu wengi. Lakini kuna kuta Kalulu kalikuwa kanavumilia eka eka zake na Majizo kutoka akiwa DJ kanavumilia, kumbe kanajua kwamba baada ya muda fulani ya mambo yataisha. Mimi nitakuwa sio mtu kabisa, bora nitulie na huyu huyu Majizo wangu.